Bomba la Sanaa. First of all, uko na drip.
Yep.
Asante.
Which will lead me to my first question.
Yeah.
Katikati ya kiki na talent ama showbiz na talent, gani inalipa according to you?
Yep.
Talent inalipa.
Kabisa.
Talent inalipa.
Okay.
Talent inalipa.
Nikicheki kwenye kichwa chako, Rayvanny aliyepiga style kama hiyo, Rayvanny kitambo kidogo. Diamond alipiga style kama hiyo ya nywele. Mtoto wa Bahati anaitwa Majesty aliyepiga kitu kama hiyo up to now.
Akona hiyo style. Yeah.
Labda Rayvanny, Diamond na mtoto wa Bahati walikumotivate, walikuinspire. Hebu wafanya kichwa hivyo waone, waseme check, hii ndio style naongelea. Eh? Walikumotivate kiasi? Shika mic vizuri.
Zi, mi ni EPHY Young, mi nakuanga extra, napenda kuwa extra.
Ah. Okay, kabisa.
Hiyo ndio usanii.
Huo ndio usanii.
Huo ndio usanii.
Right, basi.
EPHY Young, maybe kwa mtu ambaye ana watch for the first time na ajui we ni nani, probably you could introduce yourself na utuambie where your musical journey started.
Mi ni EPHY Young, in case you didn't know, still young.
Yep.
Yeah, so naitwa Ephy. Nilianza kuimba back in 2012, ndio nilifanya my first project. Hapo ndio mziki ilianza.
So before the genre I want to do, ama ni kitu ulianza kufanya hii genre yenye unafanya sahi?
I believe kipawa, talent tu ni God given, ni kitu God given. Na mi nilichoose kuifanya kaa gospel kwa sababu ni Jah amenipea, mbona nisiitumie kumtukuza, unajua? Ndio maana nafanya gospel.
Kweli nataka ni kwenye beat wanafanya mambo yao Mr. Seed. Hebu tuambie unafanya nini before utoe ngoma?
Yeah.
Ndio pale nje ukishaitoa hivi iweze kusell vizuri.
Yeah.
Unajua story ya Kiki, mi na believe ni decision ya msanii.
Yep.
Hiyo ni decision ya msanii na si ati kujudge ama nini. Yeye ameona hiyo ndio way atatumia afikie majority, so kama hivyo ndio ameona kickstart ni better cause msanii afanye kenye anataka.
Kabisa. Msanii akuwe msanii.
Msanii akuwe msanii.
Kabisa. Basi in case mtazamaji kuna swali kwa EPHY Young, namba ya SMS ni gani?
22047 pale Twitter TV47 KE, Facebook TV47 KE, hashtag is Bomba la Sanaa.
Kabisa, na kama una watch from Kakamega, make sure umeweza kutupigia simu pale. Kuna namba fulani ya simu ambayo utawekewa baadaye uweze kutupigia kwa unajua mnapenda kupiga simu Kakamega, Khwisero, kila mahali. Tuambie una watch wapi guys, watu wangu wa Lamu, thank you so much. Mombasa, Laikipia wote, thank you so much for tuning in and choosing us being number one show ya entertainment. Now, hebu tuambie, nataka nisikie from you. Upo na song mpya inaitwa Download, si ndio? Unasema kwa Yesu hakuna kabisa, hakuna buffering, ni kudownload, si ndio?
Hakuna buffering, ni kudownload, hakuna buffering.
Song mpya, nani ambaye alikuwa behind that video ya download, audio, video, director, kila mahali tuambie.
Ngoma nimefanya na Alexis on the beat.
Lex Beat, yeah.
Video nimefanya
Producer mkali sana by the way.
Yeah.
Yeah.
na ni mnoma video.
Ni mnoma. I think amefanya kazi na Nadia pia, ashaifanya naye.
Yeah.
Alexis on the beat.
Yeah.
Yeah. Nani mwingine?
Video nimefanya na Trey Jewels.
Huyo naye ni mkali. Yeye naye ni mkali cause I saw the video, I mean interview fulani kwa Jalango. Ni msanii gani alikuwa pale, alisema kazi ilikuwa safi sana. Wisdom, the first video by the way ya Wisdom alifanywa na director huyo. Yeah, the first video ya Wisdom.
Noma sana, noma
Yeah.
Ni mnoma, ni mbaya.
sana.
Kabisa.
Yule ni mbaya.
Okay. Aha.
So about the song,
Nimemaliza high school, unaona?
Okay.
Sa basically ni kusema tu kwa Yesu tuna download baraka, unaona?
Yeah, kabisa.
Juu blessings za God ziko daily 24/7. Hadi siku hapa sasa unajua ni blessing.
True.
Kabisa.
So kwa Yesu tuna download tu.
Kabisa, hakuna buffering.
Tuna download baraka, hakuna kubafa.
Kabisa. I always believe kwamba msanii anapoanza kazi anahitaji support mtazamaji, na one thing I believe ni kwamba huyu ni msanii ambaye anakuja sana kwa kasi na inabidi basi uweze kumpatia support yako pale nyumbani ambayo una watch kupitia TV47 KE. Make sure uweze kumpatia support pale nyumbani, uweze kuingia pale YouTube, uweze kusubscribe, uweze kumfollow pale Instagram, Twitter na Facebook, because I believe ukimsupport basi amsupport, alafu mtumie pale nyumbani amsupport, itakuwa poa, si ndio? Basi nataka atupatie some lines kidogo za, yeah, kabisa, ile kitu,
Yeah. Na pia tuambie social media handles zake and then tufanye ile kitu.
Ile kitu.
yeah.
Yeah.
Instagram, Facebook, Twitter, YouTube zote ni EPHY Young.
Aha. Yeah.
Mfollow vitu project kali zinakam, vitu mob zinakam.
Yep. Yeah. Kabisa.
Watu tu wa keep it locked pale.
Okay, kabisa. Aya, niko na maswali matano before Bansi akupatia yake matano. So nitakuuliza 5 questions haraka haraka, then Bansi matano haraka haraka tumalizie uweze kulaunch ngoma, si ndio?
Haina maneno. Haina maneno.
Ukapewa nafasi ya kwanza kumpigia kura akuwe the next, I mean, CS Wa entertainment, I mean story na social welfare, akuwe waziri. Sahii Ruto for example anataka waziri. Huda na Vera Sidika, utampigania ni kura?
Mi napea Huda, mi napea Huda, mi napea Huda.
Huda, utapatia Huda akuwe waziri, si ndio? Na nataka nisikie from you. Ukapewa nafasi ya kuweza kufanya collab na Otile Brown na Bahati, utachukua nani?
Otile.
Okay. Kati ya viatu, kiatu cha yellow number 41 na black number 36, utachukua gani?
Hebu rudie swali kidogo.
Kiatu number 46 ya black, si ndio? Na 31 ya yellow, utachukua gani?
31 ya yellow.
Ya yellow, si ndio? Ni kweli. Ukapewa nafasi ya kuweza kuchagua msichana ambaye anaanza na letter N ama L, utachukua gani na kwa nini?
N ama L?
Ama L, yeah.